Na taarifa zaidi. Ziara ya Rais William Ruto eneo la Mlima Kenya iliingia siku ya tatu hii leo, huku rais akizindua miradi kadhaa ya maendeleo katika kaunti ya Nyeri. Ziara ya rais eneo hilo ilianza siku ya Jumamosi na itakamilika siku ya Jumatano wiki hii atakapofungua hospitali ya Narumoru iliyo katika eneo bunge la Kieni. Clement Masombo amekuwa kwenye msafara wa rais na sasa anaarifu.
Rais William Ruto ameendeleza ziara yake ya maendeleo eneo la Mlima Kenya kwa kuzindua miradi kadhaa kaunti ya Nyeri. Siku ya Jumatatu, Rais Ruto alianza kwa kuzindua ujenzi wa barabara ya kutoka Ishamara kuelekea Rutune na ambayo itarahisisha usafiri kati ya kaunti za Nyeri na Murang'a.
Vile tumesema hizo barabara zote tutazitengeneza kwa sababu barabara ni ya muhimu, inawasaidia kupeleka mazao yenu sokoni, inatusaidia kwa mambo ya usafiri, inatusaidia kujenga uchumi, na hiyo ndio kazi ambayo tunataka tuondoe umaskini, tupeleke taifa letu la Kenya mbele.
Na ningependa kukuambia your visit here in Mukurweini has very serious historical significance, kwa sababu hakuna rais mwingine ambaye amekalia mamlaka tangu wakati tulipata uhuru alikuja hapa kufanya maendeleo.
Kwamba hao watu wananyanyasa wakulima ya kahawa, ya chai, ya maziwa. Rais amenisimamia hapo nyuma, ning'ang'ane na hiyo watu.
Baadaye rais alielekea Othaya ambako alifungua mradi wa maji wa Othaya na kisha Rais Ruto akafungua mradi mwingine wa maji katika eneo bunge la Tetu. Mradi wa maji wa Kaigonje uligharimu takriban shilingi milioni 826 na unatarajiwa kuwa wa manufaa kwa zaidi ya wakazi 5,000 wa eneo hilo.
Kubaliana na sisi wote ya kwamba hii mambo ya maji ambayo tumekuja kufungua hapa leo, hii ni kionjo. Tumekubaliana na Waziri Alice, tunajenga dams ingine 100 Kenya ya kusukuma maji kila sehemu ya Kenya.
Kushukuru sana kwa sababu sasa tukiunganisha maji ya kulima, ile fertilizer subsidize, umasikini na njaa hapa umeisha kabisa. Nĩguo andũ aitũ.
We will not let you down. Tuko na programs ambaye they cannot wait to be rolled out. Upande yangu wa maji niko na all these dams that are called the colonial dams. His Excellency has asked for an audit as we are planning to roll out the bigger work of the mega dams.
Siku yake ilikamilika kwa kufungua kituo cha magari cha Nyeri mjini, kituo kilichogharimu zaidi ya shilingi milioni 600. Hatimaye Rais Ruto amefanya kikao na magavana wa eneo la kati katika ikulu ndogo ya Sagana. Hapo kesho Rais Ruto anatarajiwa kufanya mkutano wa baraza la mawaziri kabla mkutano na viongozi wanasiasa wa eneo hili. Ziara ya Rais Ruto itakamilika siku ya Jumatano. Clement Masombo, KTN News.
Imagine, sasa ukiwa na as low as 200 shillings, yes, so mbili unaweza futa.